Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Akipita mwanamke mwenye umbile ushavurugika. Ukisikia sauti nyembamba umevurugika, maanake huo ni ugonjwa na unatibika. Na tuwasiliane inshallah, tuendelee mbele. Sifa nyingine ya mwanamume bora au mume bora, awe hard work, mchapakazi. Mwanamume lazima ufanye kazi kwa bidii na maarifa. Si busara hata kidogo mwanamume unaishi katika ndoa kwa kumtegemea mke. Mke wangu bwana anafanya kazi TRA bwana, mke wangu wewe upo una, hakuna kitu kizuri na kinachomfanya mwanamume awe free in mind, akili yake iko huru, kama kuchuma mwenyewe na kuilisha familia yake. Lazima mwanamume afanye kazi na hatakiwi akate tamaa. Fanya kazi hapa, pambana, mambo si mazuri, kafanye tena, fanya kazi ya halali tena, uwe mbunifu katika kazi zako. Mwanamume mvivu mara nyingi anakuwa na changamoto nyingi mpaka katika ndoa. Ukiwa mvivu hutoboi katika maisha haya, hutapata kipato, utaomba. Na ni moja miongoni mwa tabia mbaya kwa binadamu. Kuomba kunapunguza heshima. Utaiba nako kutakupunguzia heshima. Utakopa kopa ovyo kutakupunguzia heshima. Na hatutakiwi kila kati manake wewe uko maskani tu, mishemishe tu. Au kwa sasa watu idadi kubwa wanacheza kamari ndo wapate pesa. Maisha hayo si maisha mazuri. Na kuna madhara makubwa mtoto anapochipuka mkubwa, anapokuwa mkubwa hamuoni babake anafanya kazi gani, anamuona mamake ndio anapambana. Mwanamume huyu anaweza kuwa dependent, mtegemezi baadaye. Anapoona baba ni mlishaji, mwanamume, mtoto wa kiume anajua mwanamume ndio mchakarikaji. Fanya utafiti, watoto wanakuzwa na mama toka wako wadogo mpaka wakubwa, mama yao wanapambana. Athari wanazozipata wanakuwa dependent katika maisha yao yote. Hata akiwa na ajira hawezi kufanya multi job, kazi yake hii moja, na hata progressive yao ya maendeleo inakuwa ndogo, narrow minded kutokana na makuzi na malezi yao. Lakini yule anamuona baba mchapakazi, anahudumia, basi mambo yatakuwa mazuri. Hard work, mwanamume lazima awe anachapa kazi. Lakini tukisema kwamba mwanamume awe hard work, tunakusudia nini? Afanye kazi kwa ustawi wa familia yake, kwa sababu unapokuwa katika ndoa, manake kila siku watu wanakusubiri uwahudumie, kila siku ya Mungu. Asubuhi wanataka kula, watoto wanataka kulipiwa, mchana wanataka kula, usiku wanataka kula, kuna matunzo ya huduma za afya na kila kitu. Kwa hiyo utakapofanya kazi vizuri ndo utapata ile kitu tunasema a husband is a provider, wewe ndio mtoaji, Wa familia ile. Usipokuwa mchapa kazi ni shida. Watu wa pwani tuna tabia sana kukaa sana maskani, kujitumatuma. Wanaweza wakatoka watu sehemu nyingine mbali huko wakafanya shughuli zile zile na wakapata kipato kile kile na wakajiendeleza vile vile, lakini tuko kwetu tunakuwa ni shida. Lakini wengine tuna na hili nitalisema zaidi kwa nchi za Kiafrika, tunajengwa matumaini katika mifumo hii yetu ya kisiasa. Mfano, sijali mambo yatakuwa mazuri, watu wako maskani, akipata mtu fulani manake tutapata kitu fulani. Wanasiasa kazi zao si kumpa mtu maisha. Wanasiasa kazi zao ni kutengeneza miundombinu kukurahisishia wewe kupata maisha. Ukigupikwa, ukikaa maskani, tunasubiri nani akiingia madarakani ndo tuwe na maisha mazuri. Never, unajidanganya mwenyewe, upambana. Serikali itakuwekea miundombinu tukukurahisishia. A husband is required to be hard work. Lazima uwe mchapakazi. Na uchapakazi si tu za kupata kipato, lakini uchapakazi hata ndani ya familia, nyumbani kwa mama vile vile kazi uichape vizuri, kwa maana katika ijmai uwajibike vizuri, si kwa fujo, si kwa inda, taratibu na hekima. Na mambo hayo yanafunzwa kwa watu mbalimbali wenye hekima na busara, zimepotea.
Elimu ambazo zimepotea hizo.
Elimu za ijmai pia watu wanatakiwa wafundishwe, kwa sababu maumbile ya wanawake yako aina mbalimbali.
Naam.
Kama unavyoona ile mizaji, Ibn Sina anahitaja kuna watu damawi wametawaliwa na damu katika maungo yao, wana maumbile yao. Kuna watu balgham, wana maji mingi mwilini miili yao, wana namna zao. Kuna watu sauda, wakavu sana katika miili yao. Kuna watu safrawi, wana joto kali katika miili yao. Hawa approach zao ziko tofauti. Hilo ni darasa jingine. Lakini mume anatakiwa awe hard work, awe mchapakazi. Akifanya hivyo, kwanza ataleta ustawi mzuri wa familia. Pili, atajitegemea mwenyewe, hatotegemea watu wengine. Tatu, atapata heshima kwa mkewe.
Kwa kuchapa kazi vizuri.
Na hakuna jambo zuri kama mtu kufanya kazi na kupata riziki ya halali.
Naam.
Kwa hiyo mwanamume vile vile anatakiwa awe mchapa kazi. Tena usichague kazi. Kazi alimradi iwe ya halali. Usharudi kazini, Sheikh Rashid hapa.
Naam.
Lakini unaomba bwana, kuna sehemu kuchimba dongo. Unaiweza na unahisi unahitaji kipato, nenda kachimbe dongo. Bwana wewe Sheikh Rashid uko studio, lakini bwana anataka ukatangazie wewe ndio master ceremony, nenda kapige kazi. Binadamu anatakiwa acha. Na ndio maana Mtume alienda mpaka sehemu mbalimbali kwenda kuchapa kazi za kulingania na kufanya biashara. Kama kuna sababu mikoani nenda. Lakini sasa kuna tatizo moja baya, hasa watu wa kwetu visiwani. Wanakuwa wachapa kazi, anaenda mikoani kufanya kazi, akirudi arudi na balaa jingine. Sasa sijui kaenda kuchapa kazi gani huko. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa awe yes, kwenye kazi kuna kazi.
Kwenye kazi kuna kazi. Mwalimu Hassan, umesema wanaume tuwe walinzi wazuri wa wake zetu. Ndio ile fursa ya kuwafungia ma CCTV na kila wanapokwenda tunawamoniti GPS kwenye simu, wako wapi?
Sasa ukifika stage hiyo, maana yake wewe una ugonjwa. Yaani kama ikifika nyumba, maana yake nimlinde mke wangu, niweke CCTV. Nilinde mke wangu, nijue kazungumza na nani. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili, ni ugonjwa kabisa unaitwa paranoid personality disorder. Hawa ni watu over suspicious, watu wa kutuhumu sana hawa. Mistrust, hawamwamini mtu, hypersensitive. Jambo dogo kwa wao, jambo hilo linakuwa kubwa. Huu ni ugonjwa kabisa wa akili. Hata watu wenye obsessive compulsive personal disorder, watu ambao wanafanya mambo hawajiamini, sijui yupo sijui hayupo, wasiwasi, ni ugonjwa. Na hiyo pia ni anxiety disorder. Yaani ukimwona mtu anafika stage hiyo, atafute mtu wa saikolojia amsaidie. Hiyo ni level nyingine ya ugonjwa. Ulinzi unaokusudia kama nilivyofafanua, kumlinda mke kihivyo, huo unakuwa tena ni ugonjwa.
Asante.
Hakuna kitu kizuri katika mahusiano Kama kuaminiana.
Ugonjwa.
Na hiyo ni sifa nyingine nitaisema, kuaminiana.
Naam.
Lazima umuamini mwenzio. Ndoa isiyokuwa na imani, isiyokuwa na furaha, haiwezi kuwa na mapenzi. Mapenzi ni zao la kuaminiana na furaha, ndio kinapatikana kitu mapenzi.
Mwalimu Hassan, hebu leo ingia katika vichwa vyetu sisi wanaume, tupe hasa ule uhalisia, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wanawake wanavikosa ni ule usikivu mzuri kwa wake zetu.
Yes. Sasa hiyo tunasema kwamba ndio ile tunazungumza ni good communication au good communication skills.
Naam.
Mwanamume anatakiwa awe na stadi nzuri ya kusikiliza. Kuna tendency moja hapa nataka niwape tanbihi wanawake,
Naam.
na hasa wanawake waliosoma sana, wanawake wasemaji sana. Mara nyingi wanaume hawa wanakuwa hawawapendi sana. Kundi kubwa la wanawake wasemaji, kundi kubwa la wanawake wasomi, wanaume hawawapendi sana kuwasikiliza. Akianza tu kwa sababu manake mie namuelekeza tufanye biashara, tufanye hivi, tufanye hivi. Mwanamume akipata mwanamke huyu hamsikilizi hata siku moja, kwa sababu technique ya uwasilishaji wao, wanawasilisha mawazo yao kana kwamba wale wanaume hawajui kitu na wao ni mastermind. Na anapokuoa mwanamume anajua kwamba mwanamke yuko chini yangu. Kwa hiyo kumshauri kwake mwanamke awe na hekima mno, ndio mwanamume akubali, na zaidi awe anamsikiliza yeye mwenyewe, mawazo yake yako wapi, fikra zake ziko wapi. Nataka nianzishe biashara hapa hapa, nitauza vizuri. Mwanamke hapo hata huuzi, nani kashindwa, nani kashindwa. Mwanamume huyo hawezi kukuomba ushauri wako hata siku moja. Umeelewa vizuri?
Naam.
Nataka nianzishe biashara hapa, sawa mume wangu, fanya biashara. Ukianzisha hapa pengine, pamoja na kwamba wewe unaona kitu siku ya kwanza ya pili, mshauri vizuri tu, lakini kuna mtu alianzisha hapo ilimshinda, lakini siache tumuombe Mwenyezi Mungu, na wewe tazama, fikiri, yani unamsupport yale malengo yake. Sasa wanawake wengi wa leo hawasupport malengo ya wanaume, purpose yake atakutema tu, na kama hatokutema hatokusikiliza tu. Ndio maana ukasikia mwanamume, mume wangu mie hasikilizi ushauri, hasikilizi, kwa sababu si mbaya kukusikiliza, lakini pendelea zaidi yeye ndio awe initiator, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Kwa hiyo good communication skill ya mwanamume utaipata pindipo akiwa na wazo lake, mwanamke ukiliendeleza na kumpa moyo na kummotivate. Ndio jukumu kubwa la mwanamke, kumpa hamasa mwanamume.
Nini nafasi ya hekma na uchamungu katika sifa za mume bora?
Yes, mume bora anatakiwa awe mcha Mungu. Akiwa mcha Mungu, manake mambo yake yote atayafanya kwa mujibu wa maelekezo ya dini, kwa mujibu wa maelekezo ya mila na desturi zile zilizo njema. Kwa hiyo mwanamume asiyepokuwa mcha Mungu hawezi kuchunga haki za mke, hawezi kuchunga haki ni wajibu wake, hawezi kuchunga vile vile masuala mengine katika masuala ya tarbia, malezi ya watoto. Kwa mume akiwa mcha Mungu ndio atakuwa na ile sifa niliyozungumza kule, moral value, tabia zilizo njema. Huwezi kuwa na tabia njema kama huna sifa ucha Mungu. Si lazima uwe na sigida kubwa au lazima uwe unatoa mawaidha msikiti umeshiba dini.
Kama kitumbua. Naam.
Manake ujue tu hili Mungu hapendi, hili Mungu anapenda. Basi sifa ya ucha Mungu ni sifa nzuri katika ndoa.
Naam.
Lakini sifa nyingine ambayo hii ni kubwa, mwanamume lazima awe na high emotional intelligence, kiwango kikubwa cha uvumilivu. Lazima uweze kudhibiti hisia zako mwanamume, uvumilivu. Wanawake wana changamoto nyingi sana. Mfano, mwanamke akipata siku zake, ada zake, anakuwa anapata maumivu, na coping skills zake unaweza kugundua kipindi hicho ana hasira. Mwanamume utumie hekima kipindi hichi. Mwanamke anapojifungua anapata changamoto inaitwa postpartum depression. Ni changamoto zile za afya ya akili, yani sonona. Anapojifungua kipindi kile akili zinakuwa zina changamoto. Mwanamume kipindi kile avumilie. Kipindi mwanamke mjamzito inawezekana vile vile akawa na vituko vya hapa na pale.
Sasa si kipindi hichi cha kurudi saa 4, saa 6, kwa sababu katika ukisoma psychology, malezi yanaanza toka tumboni. Mtoto akianza kupuliziwa roho, akianza tu kurukaruka, kucheza cheza tumboni, huyo ana roho yake. Roho ina desturi ya kusikia vitu kila, hata huyo maiti akifa hafanyi tu, lakini roho haifi, inasikia kila kinachoendelea, na yule mtoto anasikia. Aanze kuisikiliza sauti ya baba mapema. Ukianza kumtukana, roho inajua mtoto atatoka kanuna, au atatoka katika mazingira magumu, au mimba itamtesa mama, au atatoka na disability, ulemavu. Umeelewa vizuri eh? Kwa lazima kipindi hichi chote tunachokuzungumza, mume awe na kiwango kikubwa cha uvumilivu. Wakati mwingine mwanamke ukimkera tu atakwambia kaona message tu, nipe talaka yangu kwa message hii. Usije ukasema mimi mtu akidai talaka mimi nampa tu. Mwanamume makini hawezi kufanya hivyo. High emotional intelligence, kiwango kikubwa cha uvumilivu. Lakini mwanamke vile vile, mwanamume sorry, anatakiwa avumilie kwa sababu unaweza ukamwoa mwanamke ana tabia pengine si msafi, tabia ya umbea, tabia ya mkono mkono na tabia nyingine mbaya kabisa. Manake nini? Lazima uwe na kiwango kikubwa cha uvumilivu na taratibu taratibu kutengeneza mazingira ya kumbadilisha mwenzio tabia ile, na si kumtia aibu. High emotional intelligence, lazima uwe na kiwango kikubwa cha uvumilivu. Lakini wakati mwingine wanawake hawa ukishakumkera atasema chumbani, atasema chooni, atasema nje. Una haja kumshambulia. Ukimwambia ukisema tena ndo talaka yako, usitunduke talaka, ondoka, tumwachie, nenda naye taratibu taratibu, na chunguza vizuri historia yake, kwa nini anakuwa hivyo, ama watafute wataalamu wakusaidie. Lakini lazima mwanamume afike kiwango cha high emotional intelligence, kuvumilia. Unaweza mwanamke ukamkera, kuna siku akakwambia mimi sijapata miaka 20 hii sijaliona zuri ulilonifanyia mwanamume wewe. Mwanamke anaweza akasema, mwanamume sema haya, hakuna zuri. Lakini ukiondoka ambia basi pesa ya chakula hiyo hapo. Sio? Hakuna zuri.
Naam.
Kwa hiyo uvumilie, sio mwanamke wewe huna shukurani. Mwanamke gani? High emotional intelligence, lazima uvumilie, kwa sababu vitimbi vya wanawake wakati mwingine tukumbuke, hujaanza kuvipata wewe. Ukisoma Surati Al-Ahzab aya ya 28, 29, 30, 31, 32, pale wanawake walionyesha vitimbi vikubwa kwa Mtume. Anamwambia Mtume, sisi ni wake wa Mtume, wewe ni mtu mkubwa bwana, kama pambo, tupendeze, tuwe hivi. Mtume alivumilia, hakuwatukana mpaka wamepata warning kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio zikashuka aya hizo. Mkitaka mali basi ondokeni huko, mkitaka utukufu, daraja na hadhi, bakini hapo. Waligombwa. Sasa wewe nani usipate changamoto? Vumilia tu mzee. Asante.
Ah, mashallah. Asante. Mwalimu Hassan, kwenye ukarimu hatujasema chochote hapo.
Yes. Sasa hapo tunasema mwanamme awe na empathy, hisia. Sasa hisia hapo zinajumuisha mambo mengi.
Naam.
Hisia njema, awe na huruma, awe ni mkarimu, lakini awe na upendo ndani yake. Sasa tukisema huruma maana yake nini? Amwonee huruma yule mkewe kwa hali zake zote, na huruma ni pamoja na kumsaidia kazi zake, huruma kipindi anachoumwa, huruma wakati mwingine akisema leo mume wangu kilimo sikiwezi, hutaki tu bwana, basi mwone huruma, basi mke wangu pole. Na huruma ni pamoja, unajua leo mimi nataka mambo fulani muda wa chakula cha usiku, basi muandae mapema, rudi mapema, msaidie. Kwangu kuletee nini leo? Huruma. Utakapomwonea huruma mkeo, atakuwa na good emotional stability, atawalea vizuri watoto wako. Mwanamke ambaye atapata mume asiyemwonea huruma lazima apate changamoto ya afya ya akili, atakuwa mkali sana. Na tukumbuke wanawake ni rahisi kupata mental health problem kuliko wanaume, kwa sababu naturally ni watu wa mihemko, ni watu wa hisia, ni watu wa kukaa na vitu rohoni. Mwonee huruma. Okay. Na raha sasa, unapomwonea huruma mwanamke Kwa maana yule mkeo atawalinda watoto wako, nawe atawaonea huruma pia ndugu zako. Pengine katoka nyumbani na tabia ya roho mbaya, huruma zako zinaweza zikambadilisha na yeye akajifunza vitu vipya, akawa na roho nzuri. Usipokuwa na roho nzuri kwa mwanamke, utajenga chuki, utajenga kinyongo, utajenga uhasama na utampa msongo mkubwa wa mawazo. Tuwaonee huruma hawa, lakini tuwaonee huruma vile vile kwa nature maumbile yao. Ni watu wepesi wakati mwingine kurubuniwa, ni watu wepesi wakati mwingine kuwa cheated, danganywa. Sasa wewe kama mwanamume mtengeneze misuli imara, na ili umtengeneze misuli imara umuonee huruma. Mwanamume ambaye hana huruma ni rahisi sana mkewe kuwa corrupted, kudanganywa akili yake na mtu mwingine. Pole, mimi nitakusaidia, huruma. Lakini ili uwe na huruma kuna vitu usivifanye. Moja, masimulizi. Mwanamume mwenye masimulizi maana yake huyo hana huruma. Kutoa aibu za mkeo, huna huruma. Kumwekea mipaka, hicho usitumie. Manake unatumia kwa israfu tu humu ndani. Kama kuna tabia ya israfu mwambie kwa vizuri. Lakini watu wengine anaweza kaacha shilingi 3,000, ana watoto 8, afanye kila kitu. Pengine mwenyewe anamjua ana mradi wake wa juice ndo ule ule, pesa toa kwenye juice humo, kwani umeme unalipia wewe? Unifahamu vizuri eh? Manake wewe huna huruma. Mwanamume lazima awe na huruma. Chozi la mwanamke lina gharama kwa Mwenyezi Mungu. Usipomwonea mwanamke huruma na akawa anasikitika mara kwa mara, huwezi kubariki katika maisha yako. Lazima mwanamke umwonee huruma. Usifurahi mwanamke yule kila wakati kusikitika, nimemtia adabu, achie mpaka adabu imwingie. Ukishakumtia adabu, so what? Iweje? Unapata faida gani? Kaja ulezini huyu? Je, na mwanao akiolewa akifanywa hivyo utajisikiaje? Mwonee huruma mkeo ili watoto wako wa kiume waje kuwaonea huruma wake zao. Ukimwacha yule akifanya triangulation, baba yenu hana imani, hana huruma, hana hivi hivi, maana yake watoto wale pia watakuchukia na wewe baba. Lazima tuwe na huruma. Ila tukumbuke wazazi ndio wanaowatengeneza wake na waume.
Naam.
Tuanze kuonesha huruma toka watoto wako wadogo, na wao ndio watawahurumia wake zao. Tunapoishi na watu kiukatili, kitu kidogo makwaju, kitu kidogo masimbulizi, leo usile humu, kama hujaenda chuoni toka nje, usilale humu. Yale sio malezi. Hekima, busara na kumwita mtoto wako kuzungumza naye kirafiki. Mimi wakati mwingine huletewa kesi ya watoto wameshinda, na inafika stage kupelekwa vituo vya polisi, naambia watoto wapeleke vituo vya polisi. Ukimwelekeza mzazi afanye nini katika kumlea mtoto wake, na ukimwita mtoto huyo na ukiwa unazungumza na mtoto huyu kila wiki kwa muda pengine session 5, 6, 7, mtoto anabadilika. Tatizo wakati mwingine ni la wazazi katika usimamizi. Wengi tuna jazba. Sasa mtoto ukimlea hivyo hatimaye anakuwa hana huruma, na mtu akiwa hana huruma anakuwa hana hisia. Ndio pale mwangu naumwa atahuumwi, au mtu ana mimba miezi 9 taabani, ndio anaanza kumwambia mke wangu mie kesho naoa. Kweli kuoa ni utaratibu wa dini, lakini dini inatakiwa tuishi na wanawake kwa wema. Kuishi kwa wema ni pamoja na kuonea huruma. Usipomwonea huruma mkeo ambaye ndio tulizo la moyo wako, hutamwonea huruma mtu yoyote. Kama ni bosi kazini, utawadhalilisha watu wengine. Kama wewe una majirani, utawadhalilisha. Lazima mwanamume awe na huruma. Akiwa na huruma sasa ndio atazaa kitu kinachoitwa ukarimu. Ukarimu ni kumsaidia mtu kwa hali na mali. Ile kile kati sina, sina, sina. Wakati mwingine hata mwanamke anaweza kuwa na mdomo na tabia mbaya, ukarimu wako, huruma zako ndizo zitambadilisha. Na yeye atasema mwaka huu mimi nimepata mume alhamdulillah.
Asante.
Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu Sheikh Rashid.
Asante. Tutamatishe mazungumzo yetu leo na kijijambo hapa kinahusiana na hulka zetu sisi wanaume, na ni kiswali kidogo cha maskhara kidogo, Mwalimu Hassan. Ulipokuwa nataja maumbile ya wanawake na ukasema hiki ni kipindi maalum, na mimi naamini hicho ni kipindi maalum, hatuwezi kukiingiza hapa leo, maana kina habari zake. Ukaa katika hivi vijue vyetu sisi wanaume, tukawa tunatanabaishana, Tahadhari ya kuoa mke wa mtu. Watu wengi wana hofu, na ndio maana inaweza kuwa ni moja katika sababu kila anayetaka kuongeza mke anatafuta yule ambaye hajawahi kuolewa. Anakuambia ukioa mjane umeoa mke wa mtu, tafadhali usioe mke wa mtu. Mwanasaikolojia tusaidie tuhitimishe kipindi chetu hapa.
Hiyo sio kweli, sio kweli kabisa kabisa, kwa sababu mtu kama ni muhuni, muhuni tu.
Naam. Naam.
Kwanza niliwahi kutunga shairi moja, si wajane wote kwamba wana tabia mbaya.
Naam.
Wakati mwingine mtu mpaka ukimsikia ana daraja la ujane, amevumilia mengi, amepata shida nyingi, na ikafika wakati mpaka akasema basi, mimi hapa nikiendelea nitapoteza maisha yangu au nitaathirika kisaikolojia. Si kweli. Wako wajane wadogo, wako wajane wazuri, wako wajane wanajiheshimu pengine kuliko hata hao unaosema wewe. Lakini wakati mwingine kuna advantage. Wako wajane wakati mwingine wanaweza kukusaidia hata kimaisha wewe, wavumilivu na kadhalika. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba kumwoa mjane umeoa mke wa mtu si sahihi. Mtu kama hajachipukia na masuala ya uzinzi, uasharati, never ever mtu huyu kutoka nje ya ndoa yake. Na wanaume tunafikiria kutoka nje ya ndoa ni jambo jepesi tu kwa wanawake. Mwanamume sio story kutoka nje, pamoja na kwamba ni dhambi, lakini sio story.
Naam.
Lakini mwanamke mpaka afike stage ya kutoka nje ya ndoa yake, maana yake atakwambia stage nyingi alizozipitia sio jambo la kawaida. Labda itokezee wanawake wale tunasema wana female hypersexuality, wale wanawake wenye changamoto hiyo kama ile iliyosema wanaume, ile ya kutotosheka.
Naam.
Wapo wanawake hao, na hawa mara nyingi wanakuwa wanaanza mahusiano toka wako wakali watoto wadogo, wanaanza mapema. Hii wanaweza kupata changamoto hiyo, au matumizi ya dawa fulani fulani za mental health, baadhi zinaweza zikawafanya wakapitia huko kwenye maborderline na matatizo ni bipolar sorry, na matatizo mengine mengine. Lakini all in all si jambo la mwanamke afanye atoke nje leo ya ndoa yake, ana feel guilty ndani ya nafsi yake, ajisikii vizuri.
Mwalimu Hassan, umeshabahatika kwenda pale Forodhani.
Naam.
Ukienda pale Forodhani jioni jioni au asubuhi utaona watu wanaogelea pale Forodhani. Kuna wanaoogelea hapa maji ya magotini, wanaoogelea maji ya kiunoni, wako wanaogelea maji ya kifuani, lakini wengine wanaogelea mpaka kwenye yale mameli makubwa yanakupaki kule. Sasa watu wengine wanaogopa labda huyu mwanamke ni mjane, mie saizi yangu ya kuogelea maji ya magotini, lakini yeye huko ni bahari kubwa, wenda nipite mameli yale yanayopaki.
Hapana, bahari kubwa alianza kuogelea Mtume kwa Bi Khadija, na Mtume ndo kigezo chetu eh?
Naam. Naam.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Wa innaka la ala khuluqin adhim, au sio?
Naam. Khulqin adhim. Naam.
Zote hizo zinatuambia ndo kigezo chetu, sio?
Naam.
Kalianza yeye, tukilimaliza sie sio shida. Na kwa taarifa yako bwana, ukitaka mahaba hasa
Naam.
upate liwazo, upate faraja, upate mtu wa kukuvumilia, upate mtu mjane, lakini ujitahidi usisahau kutafuta mtu mwenye maadili.
Naam. Asante Mwalimu Hassan.
Asante sana.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni Mwalimu Hassan tukiwa katika kipindi chetu cha Hubbul Halal, mapenzi yaliyohalalishwa hayo. Tumepata mambo mengi na tumemzungumza mwanamme. Kwa kweli tunayo mengi sana wanaume ambao tumejifunza na tunaweza kubadilisha maisha yetu na kuitengeneza jamii iliyokuwa bora iwapo darasa hizi muhimu tutazidurusu vizuri, na si kuzidurusu tu, kuamua kuishi maisha haya ili tuwe furaha katika familia na tutengeneze mustakabali wa leo na kesho na siku za mbeleni zaidi. Tulikuwa tuko naye hapa Mwalimu Hassan Ibrahim Suleiman, ni mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee hapa Zanzibar. Tunashukuru sana kwa uwepo wake, na kwa watu wameniandikia pia, Mwalimu Hassan haandiki kitabu. Kwa kweli jamii inafaidika.
Wajiandae, kinakuja karibuni.
Asante, asante sana.
Asante.
Basi tukushukuru sana mtazamaji. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.